Mwandoya, habari za jioni. Mpo? Naomba niwaone, nyoosheni mikono juu. Mpo Mwandoya? Mna furaha? Furaha tele. Mwaka 2005 watu wa jimbo la Kigoma Kaskazini walinichagua kuwa mbunge, na siku ninaripoti bungeni nikakutana na ndugu Luhaga Joelsen Mpina akiwa amechaguliwa na watu wa Kisesa kuwa mbunge wa jimbo lao. Aliyekuwa spika wa bunge wakati ule ndugu Samuel John Sitta alituweka mimi na ndugu Mpina kwenye kamati moja ya bunge, kamati ya fedha na uchumi. Na hapo ndipo mahusiano yetu ya kazi za bungeni yalipoanza, na tulifanya kazi kwa karibu sana nyakati zote, licha ya kwamba yeye alikuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa mbunge wa chama cha upinzani. Nilipohitaji msaada wa kuungwa mkono bungeni kwenye mambo yenye maslahi ya taifa, ndugu Luhaga Mpina hakusita kuniunga mkono. Mwaka 2012 taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wakati ule ndugu Ludovick Utouh ilionyesha ubadhirifu mkubwa sana serikalini. Tukaanzisha kampeni ya kukusanya sahihi 70 ili kupiga kura ya kumuondoa waziri mkuu, ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, ili serikali iwajibike. Miongoni mwa wabunge wachache wa CCM waliotuunga mkono kwenye hoja ile ni ndugu Luhaga Joelsen Mpina. Hakusita, hakuogopa, alikuwa anasimamia maslahi ya nchi yake. Mwaka 2014 kulikuwa na kashfa kubwa sana ya ufisadi hapa nchini. Watu walikwenda Benki Kuu ya Tanzania wakachota fedha za umma wakazibeba kwenye masandarusi kuzipeleka majumbani kwao. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali wakati ule, nikiwa na rafiki yetu marehemu Deo Haule Filikunjombe. Tukaanzisha uchunguzi. CAG akakagua, TAKUKURU akakagua, wakatuletea ripoti. Nikatafuta wabunge ambao wanatoka upande wa CCM ambao tutasaidiana nao kuiandaa ripoti ile na kuipeleka bungeni. Bila kusita, nilivyomwambia Spika Mama Anna Makinda kwamba namuhitaji ndugu Luhaga Mpina aje PAC tufanye hii kazi, Spika aliniruhusu. Tulifanya kazi na mtoto wenu usiku kucha tukilinda ripoti, mimi, yeye na Filikunjombe na wabunge wengine. Hakujali kwamba CCM watamfukuza, hakujali kwamba CCM watamwadhibu, alisimamia haki bila woga. Tukapeleka ripoti ile bungeni. Huyu ndio mtoto wenu. Aliponiambia kwamba Anataka kujiunga nasi ACT Wazalendo. Sikushangaa aliponiambia unyanyasaji anaoupitia ndani ya CCM, aliponiambia ubaguzi anaopitia ndani ya CCM kwa sababu ya kufanya kazi yake ya ubunge. Mnajua hatukuwa na bunge la vyama vingi, tulikuwa na bunge la chama kimoja, lakini mtoto wenu, kijana wenu aliamua kuwa the lone opposition, mbunge pekee wa upinzani ndani ya bunge, licha ya kwamba alikuwa CCM, kwa ajili ya kuwatetea. Akapambana na mafisadi wa sukari, akapambana na watu wanaopandisha deni la taifa, akapambana na ripoti mbalimbali. Aliponiambia amechoka ukandamizwaji, sikumshangaa. Na sikumshangaa kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua tangu mwaka 2014 tulipoanzisha chama hiki kama jukwaa kimbilio la watu wanaonyanyaswa, moyoni mwake Luhaga Mpina alikuwa tayari ni mwana ACT Wazalendo. Ndio maana nashangazwa sana na dola ilivyobabaika, ilivyo panic na kudhani kwamba huyu ni mzalendo wa juzi, huyu ni mzalendo kindakindaki. Mtoto wenu ni mwanasiasa mkweli. Luhaga ni mwanasiasa asiye na makuu. Mpina ni mwanasiasa mjenga hoja makini. Luhaga Mpina ni mtu asiyeyumba na amefanya maamuzi sahihi. Kijana wenu huyu anaichukia rushwa na wala hana msalia mtume na wala rushwa. Ndio maana wala rushwa wanatetemeka waliposikia ameamua kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa miaka takribani 20 ambaye nimemfahamu Luhaga Mpina, mwanenu hapa Mwandoya, sina mashaka naye atakuwa rais bora sana katika nchi yetu. Atakuwa rais chuma kweli kweli, atakuwa rais chuma kipya kabisa tumekileta kwenu wa Tanzania. Leo mwenyekiti wetu wa taifa amesema tumemleta mtoto wenu, lakini pia tumekuja kuwakabidhi chama chenu. Hiki ni chama chenu, kipokeeni. Mcheza kwao mcheza kwao, mcheza kwao, mumtuze Luhaga kwa kikumbatia chama hiki. Au sio watu wa Mwandoya? Au sio watu wa Simiyu? Au sio watu wa Shinyanga? Au sio watu wa Mara? Au sio watu wa Mwanza, watu wa Geita na Watanzania wote kwa ujumla? Kipokeeni chama hiki. Sisi tumemwamini Luhaga, na nyinyi kiaminini chama ambacho Luhaga amechagua kuendeleza mapambano yake. Mtatuamini? Mmepokea ACT Wazalendo? La mwisho, kabla sijamwita mwanenu azungumze nanyi leo, akiwa katika vazi lake jipya kabisa la zambarau, sijui zile nguo zake za kijani ameziweka wapi. Anakuja ndani ya dakika moja, nimlete nisimlete? Nataka niwaambie CCM, huu uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa kutaka haki, ni uchaguzi wa haki dhidi ya ubaguzi. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya uonevu. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya ukandamizaji. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya ufisadi. Luhaga Joelson Mpina atakuwa rais anayeleta haki, anayelinda haki za watu wote. Wale ambao viongozi wao wa kisiasa wameswekwa jela, Luhaga Mpina ndiye rais atakaowaachia huru viongozi wao hao. Na waomba wamuunge mkono Luhaga Joelson Mpina. Wale ambao nyumba zao za ibada zimefungwa, Luhaga Mpina ndiye rais atakayefungua uhuru wa watu kuabudu kwa mujibu wa imani yao na kwa mujibu wa katiba. Huyu ndio mwanenu. Huyu ni mtu ambaye anaamini Tanzania sio masikini. Tanzania sio, Tanzania sio. Kasema mwenyewe nchi yetu ni tajiri sana. Tatizo moja, mafisadi wanaitafuna nchi, na hiki ndio chuma kinakwenda kuwasweka ndani mafisadi. Tumeanza kuona CCM wanakusanya matajiri, wengine wana madoa, wamefungwa. Rais Magufuli aliwatia ndani kwa wizi, leo wanakumbatiwa. Luhaga Mpina atawapeleka wanapotakiwa kuwa, nako ni jela. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Luhaga Joelson Mpina, watu wa Mwandoya, watu wa Simiyu na Tanzania kwa ujumla wapo tayari kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana uongee na watu wako.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia. Taifa letu.
Mmemuona Luhaga ni rais, sio rais? Nyosheni mikono juu. Luhaga ni rais, sio rais? Ni wetu, sio wetu? Mheshimiwa Rais, jukwani lako.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.